Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ikiwa bado kwenye mitandao kumechafuka baada ya kuwepo na stories kuwa mama yake na Diamond Platnumz pamoja na dada yake Esma Platnumz walikuwa wameandaa audition kwenye duka la Esma Platnumz la vitenge kwa ajili ya kumpata mtu ambaye anaweza kuwa na sauti kama ya Hamisa Mobetto kwa ajili ya kutengeneza SKendo. Ingawa Esma Platnumz mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti na kukanusha taarifa hizo. Sasa kinachotrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni ile post ya Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi amepost pic mix ya picha 4 ya mama yake Diamond Platnumz, Wema Sepetu, Juma Lokole pamoja na Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz, na kusindikiza na ujumbe mrefu ambao unasomeka: hakuna kitu sipendi kama kuona mtu anaonewa. Kusema ukweli, hawa watu wanne ni mabulls jamani. Yani hawana utu. Bora Hamisa angekuwa anajibishana nao au angekuwa anawatukana tungesema tuwaache ugomvi wao, ila huyu binti hawajibu wala hawatukani. Kwa nini wanaendelea kumfedhehesha? Tatizo ni nini? Zari aliwaweza hawa, alikuwa akiwapa kichambo kimoja cha kizungu wanakituliza wote mpaka mwisho wakaweka silaha chini, ila Hamisa ni kama wamepata mnyonge wao. Sawa, mlichukia ishu ya Shilawadu, sasa simuendelee na maisha yenu na yeye aishi yake, mkae naye mbali. Why kila siku mnamfedhehesha? Haki, emu kueni na huruma basi. Alafu Wema, wewe unajua uchungu wa kuwa bold kwenye mitandao. Why unamfanyia mwenzio ambaye hana ugomvi na wewe at all? Hajawahi hata kujibisha vibaya. Hivi kwani Misa na Chibu si wameshaachana au? Na kama wameachana, why bado mnamchukia hivi Hamisa? Kwa nini hamwezi kumove on na maisha yenu mkafanya kama vile Hamisa hayuko? Kwa mfano Esma, hupiti wiki mbili lazima umseme Hamisa kwenye media. Kwa nini unamchokonoa? Au labda Hamisa hawajibu mtandaoni ila anawatumia message za simu kuwatusi. Tuelezeni. Hivi ni chuki gani hiyo mnayo? Yaani wanajiona mabingwa wa kuchamba na kuonea mtu, ila Mungu anajua kulipa. Yote Bisandra anayofanya kwa wakwe zake yatamrudia mwanaye Esma, naye kapata mama mkwe mshenzi kama mama yake. Mi mtu yoyote anayesema anarogwa huwa namuonaga yeye ndio mchawi namba moja. Eti wana voice note za Hamisa anaongea na mganga. Hivi kweli watu wanaongeaga na mganga kwenye simu? Alafu eti mganga anamjua Bisandra akamtumia voice note. Na yeye Bisandra anamjuaje huyo mganga? Yaani story haina kichwa wala miguu. Nyinyi mtu nne, tafuteni shughuli nyingine za kuwa keep busy ila mumwache huyu binti. Hivi hamjistukii? Yaani Wema alivyokuwa analalamika kuhusu kuwa bold, eti leo na yeye kapata mnyonge wake kaamua kuwa bull. Yaani toka akatwe tumbo kupungua mwili ndo kazidi kuwa nyumbu. Hakuna kitu kinachotia wasiwasi kama yule mtoto anavyoenda kushindana hawa. Huwezi kumchukia mtu kiasi hiki alafu ukampenda mwanaye. Yaani mimi ningekuwa Hamisa, mtoto akiwa anarudi kutoka kwa Hawa ningekuwa na mloweka kwenye jik. So Mange Kimambi ameamua ashushe ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya story kutapakaa kuwa Mama Diamond pamoja na Esma Platnumz walikuwa wanaandaa audition ya kumpata mtu ambaye atakuwa na sauti kama ya Hamisa Mobetto au mtu ambaye anaweza kukopi sauti kama ya Hamisa Mobetto kwa ajili ya kutengeneza SKendo ambayo kwa Mange Kimambi inatajwa kuwa ni SKendo ya kutengeneza voice note ya kudai kuwa Hamisa Mobetto alikuwa akiongea na mganga kwa ajili ya kuwaroga Mama Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz. Nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako kisha tutapita nayo in day one. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.